Turudi kwenye jamii yetu, ukipata taarifa za vyombo mbalimbali utagundua kwamba katika aina za ukatili, ukatili wa kimwili umekithiri, unakuja ukatili wa kingono na hivyo, na watendaji wakubwa ni wanaume wakubwa kwenye ukilinganisha wanawake na wanaume, kwa maana ya haya ambayo yanashughulikiwa ni wanaume. Lakini katika kufanya mahojiano ya kisaikolojia na kusaidia watu, nimekuja kugundua pia ukatili, wanaume wanatendewa ukatili pia, lakini uwanda wa kijamii na uwanda wa kisaikolojia wenyewe ni kama vile unamcheka mwanaume anayelalamika kutendewa ukatili. Kwa hiyo wanaume wengi hata wakitendewa ukatili hawatoi taarifa, hawatoi taarifa kwa sababu jamii itawacheka.
Lakini wanatendewa,
Wapo wanaotendewa ukatili, nimekutana nao kwenye vipindi vya unasii na nasaha, nimekutana nao wanaume wengi ambao mkiwa mbele ya watu wote hasemi kitu, kwa sababu unaweza yani hasemi kitu, lakini watu wakitoka atakufuata baadaye kuambia nilishindwa kusema pale, lakini ni moja, mbili, tatu. Mambo magumu sana wakati mwingine hawa wanaume wanapitia humo kwenye ndoa zao, kwenye wenza wao, kwenye makazi. Kwa sababu tunapozungumza hivi, kwa mfano tukizungumza ukatili wa kingono, watu moja kwa moja wao wanaenda kwa mwanaume ambaye wanaweza akaomba rushwa ya ngono kwa binti, lakini pia kuna wanaume ambao wana mabosi wa kike wanaombwa rushwa ya ngono au wanaombwa mahusiano ili ubakie kazini, lazima uwe una uhusiano na dada fulani au mama fulani.
wanaombwa.
Kwa hiyo lakini sasa kwenye jamii zetu, mimi nikija nikisema hapa kwamba madam fulani bwana ameniandikia message yenye viashiria vya au ameniambia hivi, yani mnaweza mkanicheka pia kwamba hebu acha mambo yako wewe sasa unashangaa nini?
Hawa ameniambia hivi.
Yani kwa hiyo hicho kwangu kwenye jamii inatucheka, ndio maana mwanaume asemi sasa. Kwa hiyo inabidi wakati mwingine akubaliane, akidhani anatunza wanaume, kumbe anaendeleza ukatili, kwa sababu anafanya jambo ambalo halikubaliani ndani yake, lakini ili aendeleze hicho kilichofasiriwa na jamii husika kwamba ni wanaume, inabidi aendelee, lakini mwisho wa siku ataendelea kufanya vibaya kwa sababu hicho kitu kinamtafuna ndani yake.